Umeondoka na ushindi kwa mara nyingine tena.
Kama kawaida, kama nilivyokuambia.
Nimekiona kwa Yanga Afrika leo.
Wewe mwenyewe umeona sukari iliyokuwa inamwagwa. Wao wanajiita Mtibwa sukari, lakini sisi ndio tulikuwa tunaomwagia sukari sasa. Matokeo yake kwamba sukari yao ilikuwa haina ubora, sukari ya Dar es Salaam Yanga Afrika ndio ilikuwa na ubora, ndio ilikuwa imetawala hapo uwanjani. Wewe si umeona bwana?
Mjalambisha sukari leo.
Wewe sukari sisi ndio tulikuwa tunawalambisha. Yaani wao walikuja na kopo la sukari, sisi tukaja na kiroba chake. Wewe kwenye kumwaga sasa tukafunika lile kopo lao, Yanga ikawa imetawala hapo uwanjani.
Yanga imeona wapi? Umeona goli la Fiston Mayele?
Nakwambiaje, hata kama ukilipeleka lile benki, unalipeleka ambia jamani, mimi na mchezaji wangu Fiston Mayele naombeni mkopo. Unapewa mkopo wa mihela yote unayotaka wewe. Yule Mayele kashindikana jamani nyie.
Yanga Afrika hii.
Vibaya mno.
Yanga Afrika msimu huu mbona ndio inapepea hii?
Yaani vibaya kama kitambaa kilichokuwa kimekaa juu sana, upepo wake unapiga mtaratibu, yaani raha mustari. Tulikutana Mtibwa nikakwambia bwana, hawa Mtibwa wanetu tunawala. Na hawa leo vile vile tumewala kwa sababu wote hawajamiana, wale Mtibwa sukari, hawa Kagera sukari. Kuna nini tena? Sisi tuna allergy na mitimu hilo kwa sukari sukari, kwa sababu sisi tunamwaga huo utamu. Uwezi wewe kula juu yetu sisi tunamwaga sukari. Kama nini?
Na mbinu zile zile tu.
Mbinu zile zile, lakini zinabadilika kadri ambavyo tunakutana na nani. Yaani mbinu zetu sisi zinabadilika pale ambapo tunapokutana na timu. Wewe ukijifanya jeuri sana tunakupa misumari hii, wewe ukijifanya mpole sana tunakupa misumari hii. Yanga Afrika hawapendi kudhalilisha makocha. Kwa sababu kuwapiga kama wao, unaona nafasi ile kwanza mwagika hapo. Yaani hata kama tungeamua goli 15 leo unapiga. Lakini Dar es Salaam Yanga Afrika na kocha wake Nabi anasema usiwaibishe makocha. Mimi kwenye kazi ya ukocha na naitaka makocha wangu msiwafezeshe. Pigeni 3-2 kama vile 3-2 4 3-2 4. Ni goli mingi leo inakuwa haina maana, yaani unawadhalilisha mikocha ya watu.
Una Kibwana, una mtu kama Morocco, au una Faisal, lakini una leo pia wewe umeondoka na ushindi, unazungumziaje?
Yanga hiyo ndugu yangu nikwambie haitakiwi yani mchezaji kusema nani. Yaani hata kama nikimchukua mke wangu Fatuma, mama Fatuma nyumbani ningemvalisha jezi, ukimweka pale mbele anatia goli. Yaani vibaya mno.
Unapiga mwingi.
Yaani vibaya mno. Wewe unaona tuna mapungufu ya wachezaji ambao walikuwa tegemezi. Lakini hakuna hata pengo ambalo lilikuwa linaonekana kuna mchezaji ambaye alikuwa mapungufu. Yaani mchezaji wote akiingia hapo, hata mke wangu mama Fatuma vaa jezi paka pale, ukimweka pale Mayele naye akasome, anatia chuma.
Inauasha tu.
Vibaya mno.
Ndio za ubingwa kweli upo?
Yaani wewe mtangazaji, tulikuwa na mechi zile ya Mtibwa, akasema Mtibwa wanapigwa leo hapo leo walikuwa sema Makagera leo wanapigwa, sisi tunatia chuma tu. Maskini ya Mungu bado zimebaki mechi 14. Mechi 14 hizo tunashinda mechi 4 mfululizo, tunabaki 10. Tunawaambia TFF jamani, chukueni hiyo kombe lipelekeni pale kilabuni. Sisi tutakuwa tumeshamaliza habari ya ubingwa.
Watoto wa Zuchu Mapema sana nachukua.
Ubingwa tushamaliza sasa. Vibaya mno. Yaani vibaya mno.
Watoto wa Zuchu. Uliona toa wapi?
Ndio ulilio naitoa kwa hiyo Dar es Salaam Yanga Afrika kwa lile pira wanavyonionyesha, kwa sababu wanapiga pira mahindi linatatarika tu pa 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 pa.
Basi
Yaani mimi nakwambiaje, sio mpira ukata kimeo ule. Hamna anaweza kuangalia juu kama wewe bwana, kuna mpira umepigika unaangalia juu mtangazaji, kama ulikuwa hapo ndani. Sasa niambie kwa nini sipate jeuri hiyo? Au unaniambiaje ndugu yangu?
Mimi kwanza nikueleze ndugu mtangazaji. Hii bwana baba Mungu, mama mimi naitwa Makianga aka Baba Mufaina.
Makianga? Ndio huyu na wewe. Tumalizane na ndugu yangu hapa.
Ndio.
Sasa Yanga hii ubingwa upo?
Ubingwa umekaa wazi kabisa. Yaani ubingwa umekaa wazi kabisa. Ubingwa upo wazi. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Dar es Salaam Yanga Afrika kwenye ubingwa walifungwa kitambaa cheusi. Leo hapo ndio wameanza kukifungua sasa, wanaangalia lile kombe lile pale. Utaniambiaje wasilichukue tena? Kama walikuwa wanafungua kitambaa cheusi, wanacheza kwamba kombe hawalijui lipo wapi. Leo hapo ndio wamefunguliwa tena kile kitambaa, wanasema ubingwa upo hapo. Jamani usichukue tena.
Usiona baskeli ya miti hamna?
Sio baskeli Wacha walikuwa wale ndio, alafu nikwambie ndugu mtangazaji, kipindi walichokuwa wanasema wao kwamba sisi tulikuwa tunacheza, wao wanasema viporo, tulikuwa viporo ambavyo vya kusema kwamba yaani tunashinda tunaongoza pointi, lakini wao walikuwa na viporo.
Baskeli mabu.
Sasa hivi sisi tunaongoza pointi, hakuna kiporo. Kama ni kiporo ndio leo hicho tunabesha kimoja, wanakuja wanashinda sana, tuache pale pale kwenye nane zetu. Hakuna wao wapige na sisi tupige, mwisho wa siku tukutane hapo kwenye ubingwa. Kombe lile pale meta analichukua na tia mfukoni baba. Hakuna shida yani kwenye ubingwa hakuna hata shida.
Yanga mnavimba.
Yaani vibaya mno kila mtu. Yaani sasa hivi tunaomba kitu kimoja. Hata Nabi naye afikirie kwenye sisi mashabiki, achukue hata mmoja mmoja wa tunacheza. Kwa sababu tunanenepa tu, tunakuwa na mitumbo mikubwa.
Mimi napiga chini.
Yaani tunafanya mazoezi kidogo, yani tupate ile hali ya sisi ya kuwa miili yenyewe. Lakini kwa sasa yani niambie mshabiki gani wa Yanga aliokuwa amekonda? Kwa sababu kila akija anapata furaha, ukipata furaha unanenepa. Mazoezi unafanya wapi? Achukue mshabiki mmoja mmoja naye kiwanjani pale amweke. Wao wanafanya kazi jamani.
Mmoja mmoja anaingia. Wewe namba ngapi wewe?
Mimi hata mama ukinipatisha ile ya Mayele na mweka Mayele mimi nafunga.
Kichwa, kichwa. Hapo namba 9.
Yaani vibaya mno. Yaani vibaya mno. Yaani mimi namba yote ukinipelea Mayele pale mbele. Kwa sababu mimi sipati kazi kubwa. Wanafanya kazi huko, mimi wananiletea pale, mimi natupia. Wanaleta mimi natupia. Wanaleta mimi natupia. Yaani hiyo ndio Dar es Salaam Yanga Afrika.
Unataka namba 9 Mayele?
Kabisa. Hiyo namba wanipe mimi. Hapo kama ndio wanasema shabiki mmoja mmoja aingie, afu ndio mboga boy wananipa pale bwana nafasi ya Mayele, tia chuma pale. Haki ya Mungu sifanyie ajizi hiyo nafasi. Nafanya kazi kubwa pale natupia na watu wote wanashangaa.
Ngoja kwa top scorer.
Yaani Vibaya, Mayele sikaishia kwenye 9. Mimi naweza nikaja nikampiga 9 18. Zinakuwa 18 kwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mwaka huu. Tangu nilivyoanza Yanga ligi, mechi zote nimekwenda na zote nitakwenda. Na nishameke tayari ya kwenda tena Mwanza. Kokote ninapokwenda Yanga, mimi lazima Yanga niende. Nasikia raha nitapoangalia mpira Yanga kwenye TV ndakuwa sina raha sana. Nataka niangalie live. Yanga yasha, Yanga hatari, Yanga hatari, Yanga ni Raha sana.
kupa raha.
Yaani nanenepa kweli, niko safi sasa hivi. Leo nyumbani na fly bwana. Sio wakati una nyumbani umekasirika unanuna, lakini sasa hivi furaha tupu. Yaani raha kwa kweli. Ninapokwenda Yanga mimi kokote nipo.
Bwana, shukrani sana.
Nitakufa na Yanga.
Shukrani.